Mbona ufiki? Ah. Mimi nishajiandaa yani mpaka nichoke baby. Mbona unanifanyia hivyo lakini mpenzi wangu?
Ah, tuondoke. Tuondoke.
Sasa mbona umevaa hivyo lakini baby? Mbona umevaa hivyo? Unataka kunitia aibu lakini.
Sasa hapo kuna ubaya gani?
Tutaendaje klabu hivi ulivyovaa baby wangu lakini ungepiga jeans na t-shirt ungependeza.
Nini? Tunaenda klabu? Klabu ipi?
Baby, usiniambie jamani nijiandae tunatoka tunaenda klabu leo lakini mbona unanifanyia hivyo?
Sijakwambia tunatoka tunaenda klabu, nimekwambia jiandae leo na kutoa outing. Sijui unanielewa?
Sasa huku tunaenda wapi kama sio klabu au bar? Tunaenda wapi?
Ah, tunaenda madhabahuni. Yaani hapa tunaenda kanisani. Tunaenda angalau tukapate misa hizi mbili tatu, tusali. Muona bwana, nishukuru kupata mtoto mweupe. Muona bwana, nishukuru kwa kila kitu ulichokuwa nacho. Alafu na wewe kwa nini umevaa hivi?
Mimi nimevaa kwa sababu najua tunaenda klabu.
Ah, so klabu bwana. Yaani kama klabu nanili, hii klabu ya nanili ya waumini. Kwa sababu hata kule nyimbo nzuri si zipo. Nyimbo nzuri zipo, utacheza tu.
Mimi siendi huko.
Basi kabadilishe tuondoke.
Mimi siendi huko.
Au unamkataa Mungu tena? Unampinga Mungu Baba ambaye amenifanya mimi nije kwako wewe kukupa neno kwamba twende tukamtumikie. Hatuwezi tukaenda hivi, kabadilishe. Kabadilishe na kusubiri hapa. Change chap. To the glory.
Nimedondosha hela yangu, sijui ni wapi.
Umedondosha hela?
Ndio. Naondoka ndo nauli.
Yaani itakuwa imeanguka maeneo haya haya.
Ndio, hapo ndo nauli, sijui naondokaje nyumbani.
Sijali, usijali, utaiona hiyo. Hiyo utaiona. Yaani ukisema angalia angalia vizuri unaiona. Ni juhudi tu za kuongeza ile jicho liwe focus nini, unaona kila kitu. Kwani dadangu samani, umeangusha shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Sasa utaki kuchafuka. 10,000 tu mbona kitu? Kawaida. Utaki kuhangaika tena na maudongo, si unajua manini. Sasa sikia. Nipe basi hata namba yako ya simu. Unajua.
Kwa hichi 10,000 chako ulichonisaidia kunipa hapa, ndio nikupe namba yangu ya simu, si ndio? Namba yangu ya simu kwa 10,000.
Sasa umepoteza, mimi nakusaidia.
10,000 tu namba yangu ya simu. Mimi mke wa mtu jitambue.
Hapa tutafuta. Ah, hii inaweza kama maeneo haya haya.
Pombe zenyewe kwa mipaka. Pombe.
Wewe ndio nini umefanya? Yaani mimi nakuunganisha kwa mwanamke mzuri, anakuambia nauli tu, unaingia mitini.
Jamani, mimi nilichomwambia yeye aje, afu mimi na clear kila kitu. Kosa langu lilikuwa.
Naijua hiyo. Angekuja ungemnaniliwa afu singempata kitu chochote.
Ndio ulichokuwa unafikiria hicho?
Ndio.
Ah, sasa na mimi ningemtumia nauli afu asije. Kwani mimi siwajui nyinyi?
Angekuja wewe, ungemtuma nauli angekuja.
Ah, yeye angekuja.
Asingekuja. Yaani sawa sawa tu kama hujatuma nauli mwanangu sawa sawa. Kwanza nauli unatuma shilingi ngapi bwana? Mpa hapa na gari 700. Sasa nakosa 700.
Wale wale nyinyi.
Kama sisi wale wale na nyinyi ndio wale wale. Sasa mtu kama unakosa nauli tu wewe unakosa hela ya kula.
Ndio hapo bwana, rahisi rahisi tu.
Bwana hapa ananichanganya. Ni kweli mtu yenu ukimwambia tu swala la kuonana cha jambo la kwanza yeye nauli hana.
Nauli hana. Eh? Vipi?
Poa.
Kwema? Ambie jirani.
Mwenzenu naogopa kukaa peke yangu.
Ah, unaogopa kukaa peke yako?
Ndio, nilikuwa naomba tubaki, usiende kazini, tubaki wote.
Eh?
Leo tu bwana.
Upo serious?
Kweli nipate muda na wewe. Mwenzako nina siku nyingi bwana.
Jirani wewe, jirani bwana. Upo serious?
Jirani bwana, unaogopa nini? Twende, hamna mtu ndani bwana. Twende tukashinde wote leo.
Eti eh? Hata hivyo nafikiri kazini kwenyewe kuna mambo ya maana basi. Yaani kwa najipeleka tu kukamilisha siku.
Wewe hebu nenda kazini, kulikuwa nakutania. Jirani utaniwi.
Ah, yaani nilikuwa nasema wewe tuende.
Ah, nilikuwa nakutania, nenda kazini, tutaonana jioni jirani.
Eh?
Tutaonana jioni, nenda kazini.
Hamna, wewe ulivyosema mimi nimekuelewa.
Ah, na mimi nakwambiaje? Nenda kazini, tutaonana jioni. Jirani utaniwi.
Kwa hiyo ulikuwa unanitania?
Utani bwana jirani. Mimi siwezi kutania mambo kama hayo, tunaheshimiana.
Ah, yaani nilikuwa nasemaje? Yaani kama nabaki
Ah, nenda kazini bwana.
Kwa sababu gani umesikia jirani?
Jirani nimekutania, mbona utaniwi?
Ah, yaani kuna aina ya utani. Mimi nimekuelewa. Yaani wewe mimi nimekuelewa. Kuna aina ya utani. Yaani kuna vitu vya kutaniana.
Sikia nikwambie.
Eh.
Nenda kazini, tutaonana jioni. Vipi?
Jirani,
Nenda kazini. Mimi nimekutania, utaniwi.
siku nyingine angalia huo utani wa maumbile huo. Utani wa maumbile mimi sitaki.
Hebu nenda bwana, toka.
Shenzi wewe. Karibu. Karibu. Ah,
Mbona unanifanyia hivi lakini?
Nakufanyia vipi?
Yaani je, kukuomba tu 500,000 ya kodi je, ndio kila siku unakanyaga kwangu asubuhi asubuhi kila siku kweli?
Sasa kuna ubaya? Kuna ubaya gani?
Au kwa sababu nilipa hela yako?
Hamna, wewe si uliniomba mimi msaada kwamba unahitaji nikulipie nini? Kodi. Sasa nimelipa. Sasa hapo kuna ubaya gani?
Kwa ukilipa je ndio kila siku kanyaga ndani kwangu kweli?
Ah, sasa mimi sinakuja tu kuona nanili inaendeleaje? Kodi inaendaje?
Kwa nini unashindwa kunipigia simu kwamba Fetty leo nataka kuja kwako nikajua unakuja? Kwa nini unakuja bila taarifa?
Hapo kuna ubaya jamani, mtu kuja kabisa kwenye sehemu ambayo yeye kaitolea hela kweli? Kuna ubaya gani?
Sasa sikia nikwambie, mimi nakutafutia hela yako na kurudishia, sio unakanyaga kwangu.
Ah, sio lazima urudishe. Yaani hapo unaweza ukanilipa mimi kivingine, ndio maana mimi nakuja kila siku. Unaona? Yaani umesikia? Sio lazima hadi urudishe
Sitaki, wewe kabila gani mwanamke kusikia?
Yaani sio lazima urudishe zile fadhila.
Sitaki. Najuta kutembea na wewe. Sisi wewe. Kila siku kwangu. Na kila chako nakutafutia na kurudishia.
Mzee, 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 mzee. Si una chumba wewe? Au ni chumba hamna? Si mna chumba nyinyi?
Eh, kipo.
Nini sasa hapa kwenye ngazi?
Jamani, mapenzi popote.
Washenzi nini? Nyie si mmepanga chumba hapa, mapenzi kokote ndio mnatusumbua kwenye ngazi. Sogea bwana, watu wapite. Acha mambo ya kipumbavu hapa.
Kwa kawaida tu.
Kawaida nini hiyo? Acha mambo ya kishenzi wewe. Kama wewe unamiliki chumba, ingieni kwenye chumba chenu, mnasumbuana nini sasa?
Hebu tuane.
Shakuwa nini tu.
Mimi nakwambia tuane.